Kwamba unaona kuna plani nyingine kama ambavyo walikuwa na plani ya miaka, kwa mfano walikuwa na plani inaonekana ya miaka 3, miaka 4, kama unavyoona walivyochukua ubingwa ni kwa sababu walikuwa na mpango endelevu, mpango ambao ulikuwa umewajenga wachezaji wakawa na consistency ya performance kwa misimu kadhaa. Kwa hiyo huwa lazima ifike mwisho. Kwa hiyo ukiangalia tena kwa mtu kama Pascal Serge Wawa na kwa umri wake, hapana shaka ni kitu ambacho inaonekana yani ni reasonable kwamba wameona kwa umri na tayari kile ambacho alichokuwa anakitoa kimeiwezesha timu kuweza kufika pale ilipo, ndio kwenye robo finali, lakini kwa mchango wa Pascal Serge Wawa kwenye safu ya ulinzi hapana shaka ni miongoni mwa walinzi ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwa Simba, na hasa ndio Simba huwaga wanacheza mpira wa kumiliki mpira pasi fupi, lakini Pascal Serge Wawa sio mara moja sio mara mbili amekuwa akiwa na usahihi mkubwa sana wa kupiga pasi ndefu ambazo kwa kutumia mawinga watu kama kina Bernard Morrison wakati ule hata kina Miquissone wameweza kunufaika sana na pasi ndefu ambazo huwa anapiga kutoka kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo kwa Simba kumpa mkono wa kwaheri maanake ni kwamba katika program wanayotengeneza ijayo inaonekana yani wanaanza tena kujenga kikosi kama ambavyo walikuwa wanajenga kikosi katika misimu mitatu minne iliyopita.
Simba wanasema baadhi ya maingizo ambao wanategemea kuingiza. Ameanza Moses Phiri, lakini inaonekana kama vile Simba inabomoka zaidi kuliko kuimarika.
Kubomoka sio labda kubomoka inaweza ikawa sio lugha nzuri. Kujengwa of course lazima atoke mchezaji aingie mchezaji. Issue ni ubora wa wachezaji ambao wanaoingia, kwa sababu kama hivyo mabadiliko yanafanyika, labda pengine labda kwa mfano waache wachezaji 7 au 8 alafu kuingiza wachezaji wengine 8, hiyo maana yake ni kujenga timu, kwa sababu unapokuwa unaacha wachezaji labda wawili au watatu, hapo unaweza kusema kwamba unaboresha, kama ambavyo walikuwa wanafanya takriban misimu iliyopita. Walikuwa kikosi almost karibuni hakuwa na mabadiliko makubwa sana, waliondoka walikuwa ni wachache, lakini kama hivyo unaona wanafanya mabadiliko na inavyoonekana kama kunaweza kuwa kuna mabadiliko mengi, maana yake ni kwamba kinajengwa kikosi kwa ajili ya msimu ujao. Sasa issue ni ubora wa wachezaji ambao wanasajiliwa. Ni kweli kwamba muunganiko sio swala la siku moja, swala la siku mbili. Muunganiko inachukua muda, na hasa ukiangalia ratiba itakuwa ratiba ngumu sana pre-season kwa msimu huu. Hapa hakuna pre-season. Wataanza mapema ligi, kwa hiyo kipindi cha miezi mitatu ya maandalizi, miezi miwili kama tulivyozoea ratiba ya miaka yote, ratiba hiyo haitakuwepo. Kwa hiyo ubora wa wachezaji ndio kitu pekee kitakachokuwa kinaonesha yani matokeo, kwa sababu at the end of the day katika hizo mechi za mwanzo, maana yake ni kwamba kama timu kupata matokeo chanya itategemea sana uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na sio muunganiko wa timu. Kwa hiyo kama wachezaji mmoja mmoja wanakuwa na ubora wa kiwango cha juu, midfielder bora, striker bora, winger si bora, mshambuliaji bora, fullback bora, maana yake ni kwamba ubora huo ukiujumuisha unaiwezesha timu kuweza kupata matokeo chanya katika mechi yoyote.
Pengo la Pascal Serge Wawa litaonekana kwa Simba msimu ujao.
Of course kwa Pascal Serge Wawa kwa kweli ni moja kati ya kupata tena mchezaji kama yule. Pascal Serge Wawa nazungumzia hasa mipira mirefu ya counter attack ambayo huwa anapiga, lakini hata determination ambayo huwa anakuwa nayo uwanjani ni miongoni mwa vitu ambavyo ndio katika mechi za hivi mtu kama huwezi kuacha kumtaja Inonga ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye safu ya ulinzi, lakini Pascal Serge Wawa ni mmoja kati ya walinzi ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye mipira mirefu. Ndio kuna baadhi ya mistakes ambazo kwenye acceleration speed na hasa inapokuwa situation ya one against one huwezi kula, lakini mara nyingi huwa yeye kutokana na position yake huwa haitokei. Ni mara chache sana kutokea situation ya one against one ambazo mara nyingi zile zilizotokea kumekuwa na madhara kwenye safu ya ulinzi ya Simba, lakini kwa kuanzisha mashambulizi kwenye kupiga mipira mirefu ni moja kati ya vitu ambavyo vimewezesha sana timu kuweza kupata matokeo chanya katika mechi ambazo amekuwa akicheza.
Okay. Sawa. Simba eneo la defense nazungumzwa Aish Manula ambaye bado mpaka sasa hivi hajulikani kwamba taarifa rasmi kwa klabu kuhusiana na usajili wake kama ameongeza contract, lakini pia kuna maeneo kadhaa ambayo yanazungumzwa. Simba inahitaji wachezaji gani ili kureplace nafasi ambazo zimekosekana mpaka hivi sasa?
Of course kwa level ile waliofika, maana yake ni kwamba unajua ukishafika kwa mfano kama msimu huu waliondolewa kwenye hatua ya robo finali kwenye kombe la shirikisho, maana yake ni kwamba target haiwezi tena kuwa chini ya hapo. Target ni lazima iwe zaidi ya robo finali, kama ni kwenye kombe la shirikisho, kama ni kwenye kombe la klabu bingwa, maana yake ni kwamba lazima angalau kufika nusu finali ndio itakuwa yani timu imeendelea. Kwa hiyo hiyo maana yake ni kwamba wachezaji ambao wanasajiliwa na especially hawa wachezaji ambao wanatoka nje ya nchi ni lazima wawe wanakidhi vigezo vya kuweza kushindana na kina Raja Casablanca, kuweza kushindana na kina TP Mazembe, kuweza kushindana na kina Al Ahly, kuweza kushindana na kina ASEC Mimosas na vilabu vingine. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaashiria quality ya wachezaji ambao wanatakiwa wasajiliwe katika kwa msimu huu, na hasa ukizingatia kama nilivyozungumza kwamba hakutakuwa na pre-season. Kwa hiyo mchezaji atategemea sana uwezo binafsi, lakini kama sasa akija mchezaji alafu tena kuwe na muda wa kocha kumtengeneza, hiyo sasa hiyo itakuwa ni hapana, hiyo itakuwa haina maana ya kusajili mchezaji wa kigeni.
Moses Phiri anazungumzwa, anaimbwa sana na wana Simba hivi sasa kama ambavyo aliimbwa Banda msimu uliopita. Hii na je, Moses Phiri ni mchezaji sahihi kwa Simba?
Of course kwa rekodi aliyokuwa nayo Moses Phiri katika michuano ya kimataifa na Zambia, hapana shaka ni mchezaji ambaye kikubwa, unajua sasa hivi dunia sasa iko, yani iko mkononi. Unajua scouting ya siku hizi ni tofauti na scouting ilivyokuwa labda pengine miaka ya 90 kurudi nyuma, kwamba kumtafuta mchezaji sasa hivi kupata taarifa za mchezaji ni rahisi sana kupata taarifa za mchezaji. Kwa hiyo Moses Phiri takwimu zake yani zinazoonyesha hata uwezo ambao ameshaonyesha katika mechi ambazo amekuwa akicheza, hapana shaka ni mchezaji ambaye ameonekana kuwa na mchango mkubwa na uwezo mkubwa, na aina ya mpira ambao Simba huwa wanacheza ni miongoni mwa wachezaji. Kwa hiyo kama atakuwa wamesajiliwa, ni miongoni mwa wachezaji ambao kuna kuwa na yani na possibility ya kuweza kuperform, kwa sababu siku zote mchezaji huwa hauwezi ukaingia na assurance kwamba huyu ataperform, isipokuwa kunaweza kukawa na asilimia kubwa ya kuweza kuperform kutokana na uwezo ambao alishaonyesha kuwa nao.
Simba hii ijengwe maeneo gani unaiona? Simba hii unaiona wapi msimu ujao?
Of course kuna maeneo ya kujenga kwenye safu ya ulinzi hapana shaka ni moja kati ya maeneo ambayo ni lazima yawekewe kipaumbele, kwa sababu hata aina ya magoli ambayo yamekuwa yakifungwa kwenye mechi za kimataifa ni magoli ambayo yanaonekana kufanana, especially aerial balls, mipira ya juu. Kwa hiyo kuna moja kati ya changamoto ambazo wanatakiwa wazifanyie kazi katika eneo hilo kwenye safu ya ulinzi, lakini pia hata kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa washambuliaji ambao of course ndio kina Meddie Kagere, kina John Raphael Bocco, ukiangalia pale mbele kwenye eneo hilo la mwisho la kumalizia ni moja kati ya maeneo ambayo yanatakiwa kuangaliwa kuwa na wachezaji ambao wanaweza, unajua kwenye hasa lazima ufocus, unajua mchezaji ni msajili, hautakiwi kuangalia ushindani unaopata dhidi ya Biashara au ushindani unaopata dhidi ya Kagera Sugar au ushindani unaopata dhidi ya Namungo au dhidi ya ndio timu yoyote. Unatakiwa, kwa sababu wewe unashiriki michuano ya kimataifa, inatakiwa ukadirie kwamba mimi leo hii nakwenda kucheza na Al Ahly Egypt au nakwenda kucheza na Raja Casablanca Morocco, napata, kwa sababu kwenye mechi kama hizo ni vigumu sana kutengeneza nafasi. Mechi kama hizo timu inaweza kacheza dakika 90 ikafanikiwa kutengeneza nafasi mbili au nafasi moja. Sasa kuwa na quality player ambaye unajua katika hiyo nafasi moja atafunga, nafasi mbili atafunga magoli mawili, nafasi tatu anafunga magoli matatu, ndio unatakiwa uangalie kipimo cha kumsajili mchezaji kwa level hiyo, na sio kupima kwa level ya kushindana ushindani wa ndani ambao unaweza katika mechi nyingi tu za ligi NBC Premier League ambapo unaweza ukaona timu inatengeneza nafasi 4, lakini katika nafasi 4 timu inatumia nafasi moja tu, kitu ambacho ukienda kwenye mechi za kimataifa inakuwa timu na wakati mgumu, kwa sababu high profile games huwa zinakuwa ni ngumu kweli kweli kuweza kupata nafasi za kufunga. Kwa hiyo kikubwa ni kusajili mchezaji ambaye kwa kumshindanisha katika level hiyo, kwa sababu malengo ya kusajili mchezaji wa kigeni ni kushindana michuano ya kimataifa. Kwa wachezaji wa ndani wala hakuna shida, hawa wote waliopo wanaweza kukidhi kushindana kwa ushindani wa ndani.